Niko na wadogo zangu hapa.
Ehe.
Maelekezo.
Au machali bana.
Hawa sio waizi, majambazi wala nini, hawa ni wasanii kama mnavyoniona mimi. Yaani utaponiona mimi ukisikia ile chuga hiyo stage yoyote utawaona hawa.
Okay.
Hawa ni madansa zangu, hawa ni machizi zangu. Sawa, na hiyo nembo ya kusema labda tutumie hilo jina la mdudu, hilo ni jina tu. Kuna mtu anaweza akajiita kila afu hajawahi kuua. Kwani kuna ambao wanajiita kila hajaua hata mbuzi, hajaua hata kituo, si wapo? Kwa hiyo ni nembo tu, tusichukulie vibaya mtu anasema yeye ni mdudu, lakini hawa ni walioitafuta, hawa sio waizi, hawa sio tatumzuka. Unasoma jambo? Hawa ni wasanii, na mtu anapenda jinsi anavyovaa kama anavyovaa hivi, huwezi mbadilisha mtu akavae vile. Kila mtu anaamka kwake anapenda anachovaa anavaa, mradi yuko amejistiri, huoni kitu chochote cha uchi wala nini, basi heshimu. Na wewe utaheshimiwa. Ukivaa suti yako watu wanakuheshimu, na wewe heshimu mtu anavyovaa anavyopenda.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo tofauti kusema mionekano yao inaashiria huenda wakawa wanatumia mihadarati sana.
Hatuwezi kukataa mitazamo ya watu, watu wengi wana mitazamo yao. Kwa hiyo watu wako sawa. Kwa hiyo unachofanya ni kusikiliza tu na kulifanyia kazi kwamba mtazamo wao, lakini ukweli unajua unasimama wapi.
Okay.
Kwa hiyo hatuishi kwa mitazamo ya watu, tunaishi kwa mitazamo yetu na dream zetu. Hatuishi kwa mtazamo ya watu. Mitazamo ya watu ni ya watu. Umeshasema kwanza ya watu. Sasa ya sisi ya nini?
Ndio mashabiki zao.
Na ndio wao wao. Kwani wamebadilika sio mashabiki zao? Kwani wakipanda pale hawashangilii?
Pia wamekuwa wanasema kuwa kwa sasa wamekupa cheo cha kuwa rais wa wadudu, yaani wewe ndio baba la baba.
Mimi ni rais wa wadudu.
Inaeleweka. Wewe ukikataa baridi.
Naeleweka.
Yaani ukikataa sio mdudu.
Mabaiki ya makaskazini yote.
Kaskazini yote yani ndo rais wao huyo hapa hivi.
Watu wa mabaika, si unajua? Bike ndio inatukili.
Na sio kwamba ni vipi.
Lakini ndio hivyo hakuna kazi.
Hamna kazi utafanyaje?
Unajua? Alafu ndio hivyo mimi ni rais wao.
Kwani kazi ya rais wa wadudu ni kufanya kazi gani?
Tuko nao tu pamoja, tuna ride mabaiki, tunapiga mashow. Wewe unataka kazi gani?
Kwa sababu tukiongelea president, rais anakuwa na majukumu mazito.
Ndio hivyo tunawapa majukumu machizi wakae formula, wanachokipenda wajaribu kukipush na wakipush vizuri. Wasikipush labda watu wakaona labda hawa ni madawa, au wasikipush vibaya wakaona vijana ni pombe. Hapana. Tunajaribu wakipush vizuri, kama wana stick kwenye dancer ni dancer, na wanakuwa na mavazi yao wanayopenda, basi unawacha mtu wa live na dream yake kitu anachofanya. Mimi pia ni wachuga, unajua, lakini napenda kuvaa hivi.
Okay. Okay.
Huyu ni wachuga, huyu ni wachuga, anapenda kuvaa hivi. Siwezi mimi nikamwambia wewe kwa nini umevaa hivyo? Kwani mimi ni nani nimwambie amevaa hivyo? Piga show kibao. Tushapiga show kule Usa sijui, tushapiga show Stadium sijui, tushapiga show Kilombero, tushapiga show ya mwisho wapi ilikuwa? Kule Mbauda chini kule ile klabu inaitwaje? Kwa hiyo klabu zote hicho kinachopatikana kidogo, siwezi kusema nawapa hela nyingi. Mimi mwenyewe bado siwezi. Kunikizishika kweli nawapa vitita. Kuna sijui ile chapa sijui nimewapulizia mkwanja wale, nawapulizia mimi mkwanja kwa mkwanja upi huo?
Mlango wa kipindi.
Hata kama nikimpulizia mtu mkwanja sio kiivo jombo. Wewe
Lini sana wao wanaanza kuvaa macheni cheni shingoni kama wewe? Maana wewe ndio rais wao.
wakitaka cheni watavaa cheni, lakini nishakwambia wao wanapenda kuvaa hivi hivi, mimi napenda kuvaa hivi.
Tumeridhika tu kuvaa hivi.
Hapo sasa utakuwa unataka kuwabadilisha. Nyie ndio mmebadilisha sanaa nyingi pia ya Arusha.
Na ndio kitu malezi kani.
Unaelewa? Mmeenda huko mmewahamishia wasanii wetu wengine da, mnaambia haya, na nyinyi mnavaa lini vipensi vya bichi? Okay. Sasa hivi tu mwacheki hao ambao wanataka wao mwakubali walivyokuwa hivi. Kwa nini unataka kuwabadilisha? Mbona ubongi?
Sasa kama mnapenda sanaa yenu ya Arusha, kwa nini hiyo kofia yako usingeandika labda A Town hapo nini ukaweka sign ile? Kulikuwa kuna haja gani ya kuvaa kofia yenye nembo ya New York? Na hauishi New York, unaishi Arusha.
Sasa kama mbona nishapita huko New York, unapoona peponi nini?
Na sasa sio kwenu, wewe si Mwarachuga, kwa nini usivae mavazi yenye nembo ya Arusha?
Lakini unajua kwa nini navaa hivyo vazi la New York?
Sijui, niambie, ndio maana nikauliza.
Ninaye mtoto New York mimi anasoma pale, unalijua hilo?
Kwa nitakiwa mtambulishe.
Mi naishi sehemu yoyote, nikiamua niwe Mjerumani, niwe Mholanzi, niwe New York, anytime.
Asa utakuwa ni usaliti huo.
Naipenda passport ya Tanzania.
Wewe utakuwa ni usaliti.
Si ndio maana niko hapa, sijasaliti.
Neno la mwisho kabisa, wadudu mnawaambia nini mashabiki zenu?
Tarajie vitu vikubwa tu.
Kazi mpya itakuja.
Kikubwa. Kazi mpya inakuja, afu kingine supportini harakati.
Na video kali.
Harakati si hapo unasapotio babu unapelekwa duniani.
Achana hiyo sasa. Kuna hii hapo ya wadudu. Yaani kingine mtuite kwenye mashow yani. Sisi tunachokitaka ni mashow. So mnakuja kuita warembo kwenye show, anapiga show gani sasa? Ita hizi nembo hizi hapa hivi. Ita hizi nembo kwenye show yako yoyote. Sio kwamba ni vipi. Alafu sio kwamba labda tunabonka. Wewe tuite show yoyote, sisi tunaharibu. Yaani hata Ikulu wewe tuitie show, sisi tunakuja kuharibu.